Habari njema kabisa kutoka katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusiana na ujio wa tuzo za MTV Africa. Wafahamu kwamba mwaka jana zilikuwa zifanyike kule Uganda, lakini Waganda wakaziboycott na tuzo hizo zikawa zimeahirishwa, lakini bado inaonekana MTV wanataka tuzo hizi zifanyike East Africa na Tanzania ndo next destination. So kupitia page ya Instagram ya Wizara ya Sanaa wameweka picha hizi hapa, ambapo inaonyesha naibu katibu mkuu wa wizara akizungumza na ujumbe kutoka MTV. Hapa wameandika, Tanzania yajiweka mguu sawa kuandaa tuzo za MTV Africa mwaka 2023. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Saidi Yakubu leo Mei 9 mwaka 2022 jijini Dodoma ameongoza kikao cha awali kati ya wizara na wawakilishi wa waandaaji wa tuzo za MTV Africa kutoka nchini Afrika Kusini kujadili kuhusu Tanzania kuandaa tuzo za muziki za MTV, yani the MTV Africa Music Awards kwa mwaka 2022-23. Katika kikao hicho, naibu katibu mkuu Yakubu ameeleza utayari wa wizara kushirikiana na kampuni hiyo kwa kuwa ni fursa kubwa ya kuitangaza Tanzania, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweka juhudi katika kuitangaza nchi ili kuvutia wawekezaji na watalii wengi duniani kuja nchini. Hapo amemnukuu akisema, kikao cha leo kimetupa fursa ya kuona namna gani nchi yetu itafaidika na ujio wa tuzo hizo. Tumeona wasanii wetu watapata nafasi ya kujitangaza na kutangaza sanaa ya Tanzania duniani. Kuna fursa pia ya kutangaza nchi yetu katika utalii, hivyo tumepokea wazo na tutalijadili na kutoa mrejesho wenye tija. Ameongeza kuwa wizara yake itafanya mawasiliano na wizara nyingine ikiwemo maliasili na utalii pamoja na wadau wengine ili kuona namna ya kufanikisha tukio hilo kubwa la muziki barani Afrika ambalo likifanyika litakaribisha takriban wageni 10,000 nchini. Kwa upande wake, mwakilishi kutoka MTV Kabelo Ngakane alisema wanavutiwa na Tanzania kwa kuwa imefunguka katika nyanja mbalimbali ikiwemo biashara ya muziki na utalii, hivyo ni fursa ambayo MTV itaitumia kuitangaza zaidi ulimwenguni. Ameongeza kuwa kufanyika kwa tuzo hizo kutatoa nafasi kwa wasanii mbalimbali ikiwemo wanamuziki, wachezaji yani dancers, waandaji wa muziki, watangazaji kupata elimu pamoja na ujuzi mbalimbali katika tuzo kukuza sanaa zao. Tuzo za MTV Mama, yani MTV Africa Music Awards, zilianzishwa mwaka 2008 na MTV Networks Africa. Mwaka 2008 zilifanyika Abuja na mwaka 2010 zikafanyika Lagos. 2009 tuzo hizi zilifanyika Nairobi nchini Kenya, kisha baada ya hapo zikasimama kwa miaka mitatu na kisha kurejea tena mwaka 2014 na 2015 zilipofanyika Durban. Mara ya mwisho zilifanyika mwaka 2016 jijini Johannesburg na zikawa zimerejeshwa tena mwaka 2021 kule Kampala, Uganda. Na maandalizi yote yalikuwa yamekwisha fanyika, lakini ikabidi ziahirishwe hizi tuzo kutokana na changamoto za usalama, ambapo wapinzani, kwa sababu ilikuwa ni katika kipindi cha uchaguzi, wapinzani wakawa wameona kama vile tuzo hizi ziko kisiasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na kuhofia usalama, tuzo za MTV Africa mwaka jana hazikufanyika. Hawajakata tamaa, wanataka wazirejeshe zikifanyika hapa hapa East Africa, na ndio maana ujumbe huu kutoka MTV umekuja Tanzania, wakiitaka Tanzania iwe host ama wenyeji wa tuzo hizi za MTV. Fahamu kwamba nchi yenyewe inakuwa ni host tu, lakini mambo yote wanafanya wao MTV, yani tuzo zinazoandaliwa na MTV wao wenyewe.